Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV. Naam, leo tupo na mwalimu Gogol Bahari Sheikh Yusuph Diwan Al-Khazali kuweza kuzungumza naye mawili matatu, kuweza kufahamu yale ambayo yapo katika dunia yetu na yapo katika dini yetu. Na leo tutazungumza katika swala zima la nguzo za swaumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tutamkaribisha na tutamsalimia kwa maambukizi bora kabisa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutuamrisha kuweza kusalimiana. Naam, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali mwalimu?
Hali namshukuru Allah tabaraka wa taala,
Naona sura yenye nuru na tabasamu.
Kama kawaida, na hasa ukizingatia tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa kuchuma yaliyo mema biidhnillahi alkarim.
Naam. Na pia tunaona kwamba tupo katika kumi la pili.
Sahihi kabisa.
Sawa sawa mwalimu.
Tayib.
Na mwalimu, tunataka kufahamu nguzo za swaumu. Nguzo za swaumu na aina yake na utendaji wake kazi upo vipi? Naam, karibu.
Sahihi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd.
Naam.
Naam, al-akhi, ndugu yangu Sheikh Ramadhan, unataka tuzieleze angalau kwa uchache nguzo za saum.
Naam.
Insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mimi nitazieleza nguzo za saum kutokana na madhahibi al-arbaa, kwa maana madhhabi ya maimamu wanne biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tunasema lisiyami rukunun wahidun inda alhanafiya walhanabila.
Naam.
Katika swala zima la kisheria tunasema hii saumu ina nguzo moja tu, lakini nguzo hii moja inakuwa ni kwa madhhabi ya al-Imamu Hanafi na kwa madhhabi ya al-Imamu Hanbal. Madhahibi haya mawili ndiyo ambayo yanasema saumu ina nguzo moja tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Moja. Naam.
Nayo ni nguzo gani? Wanasema wa huwa al-imsak. Nayo hiyo nguzo ya saumu kwa mujibu wa madhhabi ya al-Imamu Hanafi na madhhabi ya upande wa wanavyoni wa al-Imamu Hanbal, wanasema nguzo yake ni moja, nayo ni kujiziwia anil muftirat, yani kujizuia kutokana na kila kinachofatirisha, kwa maana kutokula, kutokunywa, kutokumuingilia mke katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Naam.
Katika vile ambavyo vikifanyika basi mtu anakuwa amefatiri, kwa maana amekula katika hali za aina kadha. Lakini ama almalikia, lakini ama nguzo za saumu katika madhhabi ya alimamu Maliki wa Shafiia na madhhabi ya alimamu Shafii, hawa wametofautiana katika kueleza nguzo za saumu. Mfano, tukitazama madhhabi ya alimamu Maliki, wao ikhtalafu madhhabi ya alimamu Maliki, bado wanavyoni wa madhhabu haya wenyewe tu peke yao bado wameikhtilafiana katika nguzo za saumu.
Naam.
Faqala ba'dhum, baadhi yao ambao waliomo katika madhhabi ya alimamu Maliki, baadhi ya wanavyoni wa madhhabi ya alimamu Maliki, baadhi yao wanasema inna lisaumi rukunan au rukunain, inayo saumu nguzo mbili. Baadhi yao wanasema katika hali ya aina kadha. Ahduhuma, mmoja katika hizo nguzo mbili wanasema al-imsak, kule kujiziwia, kuacha kula, kuacha kunywa, kuacha kuingilia, wanasema ni nguzo miongoni mwa nguzo mbili katika nguzo za saumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini thanihima, nguzo ya pili miongoni mwa hizo nguzo mbili zilizoelezwa na wanavyoni wa madhhabi ya al-Imamu Maliki, famafuhumu siyam, wao wanasema mafuhumu ya saumu la yatahaqaqu illa bihima, haiwezi kuwa sawasawa mafuhumu hiyo isipokuwa lazima kupatikane hizo nguzo mbili za saumu katika hali ya aina kadha.
Warajaha ba'dhum, na baadhi yao wakatilia nguvu anna nia, ya kwamba nia nayo ni miongoni mwa nguzo za saumu. Kwa maana hao wamesema nguzo za saumu ni mbili.
Naam.
Ya kwanza al-imsak, kule kujizuia, na nguzo ya pili wakasema ni nia, ile nia ya saumu ndiyo nguzo ya pili.
Sawa sawa.
Lakini kadhalika wakasema katika hali ya namna hiyo haiwezekani kupatikana uhakika wa mafuhumu ya saumu bila ya kupatikana kwa nia katika hali ya aina kadha. Lakini baadhi yao miongoni mwa hawa wanavyoni wa madhhabi ya al-Imamu Maliki wao wakasema anna nia shartun, kwamba nia ni sharti, sio nguzo.
Naam. Naam.
Wao wanasema hivyo katika hali ya namna hiyo. Lakini fa mafhumu siyami yatahaqaqu bil imsaki faqat, wao wakasema mafuhumu ya saumu ni kule kujiziwia kutokula, kutokunywa na kutoingilia mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani katika hali za aina kadha.
Wa Ramadhani.
Haya ni madhhabi ya al-Imamu Maliki katika hali za aina kadha.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini amma Shafi'ia, imma madhhabi ya al-Imamu Shafi'i katika nguzo za saumu, wao wanasemaje?
Naam.
Wao wamesema hivi, arkanu siyami thalathatun, wao wamesema nguzo za saumu ni tatu katika hali za aina kadha.
Sawa sawa mwalimu.
Mmoja wakasema al-imsaku anil muftirat, ni kujizuia kutotumia vinavyotakiwa kutumiwa katika vyakula au vinywaji au kuingilia katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili ni jambo la kwanza, ni rukunu au ni nguzo ya kwanza katika madhhabi ya al-Imamu Ash-Shafi'i.
Naam.
Lakini nguzo ya pili wao wakasema an-nia, nia ni nguzo ya pili kwa upande wa wanavyoni wa madhhabi ya al-Imamu Ash-Shafi'i. Wanasema nia ni nguzo ya pili katika hali ya aina kadha.
Naam.
Lakini wasaimu, lakini na apatikane mfungaji mwenyewe ni nguzo ya tatu, kwa sababu haiwezi kupatikana saumu bila kuwepo anayefunga hiyo saumu yenyewe.
Sawa sawa. Anayefunga. Sawa sawa.
Wakasema hii pia ni nguzo, kwa maana wao kwa upande wa madhhabi ya al-Imamu Shafi'i saumu ina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza kujiziwia kutokula na kunywa na kuingilia mchana wa Ramadhani.
Kujizuia. Sawa sawa.
Nguzo ya pili wakasema ni nia, na nguzo ya tatu apatikane huyo anayefunga, naye ni nguzo, kwa sababu yakikosekana anayefunga haiwezi kupatikana nia, haiwezi kupatikana saumu.
Nia. Sawa. Anayefunga. Sawa. Sawa sawa. Saumu.
Wakasema hii huyu naye ni sehemu ya nguzo ya saumu katika hali za aina kadha.
Sawa sawa.
Famafuhumu siyami indahum, sasa mafuhumu ya saumu kwa watu wa wanavyoni wa madhhab ya al-Imamu Shafi'i la yatahaqaqu illa bihadhihi thalatha, haiwezi kutimia ila vipatikane vitu hivi vitatu katika hali za aina kadha.
Vitatu. Sawa sana. Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, bado tunaendelea na Gogol Bahari, Sheikh Diwani anaendelea kuchambua na anaendelea kuelezea jinsi gani nguzo za swaumu zipo na zina elimu gani, maalumati gani ambayo anazidi kuyatoa. Endelea kubaki hapa hapa Swiratwa Online TV. Kikubwa subscribe, kulike, kucomment na kushare. Na mwalimu, tuendelee.
Naam, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa al-akhi Sheikh Ramadhan tumeona sasa kuna madhahibi al-arba'a, madhhabi ya maimamu wanne yameieleza rukunu, yani yameeleza nguzo za saumu.
Naam. Sawa sawa. Naam. Sawa.
Madhhabi ya al-Imamu Hanafi pamoja na al-Imamu Hanbal, madhahibi zao hizi zimeonyesha kwamba nguzo ya saumu ni moja.
Naam.
Kwa hiyo inategemea wewe ndugu yangu unashika wanavyoni wepi kati ya hao.
Wepi? Sawa.
Kwa hiyo ukimshika al-Imamu Hanafi ukamshika Imamu Hanbal, wewe uko sawa, hakuna tatizo katika hilo.
Sawa.
Lakini pia mwingine akimshika Imamu Maliki, kwa sababu yeye kasema nguzo zipo mbili, lakini kama mwingine atamshika al-Imamu Shafi'i ambaye yeye amesema nguzo zipo tatu, wote wako sawa sawa, kwa sababu hawa ni aima, ni viongozi, yani ni wanavyoni wategemewa katika hali za aina kadha.
Mbili. Nguzo ziko tatu. Sawa sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo asitokee mtu akasema hapana, inategemea huyu mtu anayesema bwana nguzo ni moja anashika madhhabi ya mwanachuoni gani katika mazingira kama haya. Na wote hawa ni wanavyoni wakubwa, tunawaamini, tunawakubali, na walioyaeleza yana ufasaha wa hali ya aina yake. Na lau kama dunia ingekuwa ipo katika mandhari haya, kwa maana kuna wanavyoni hawa wanaowafuata wanavyoni hawa Na ambao wako tofauti na wanavyuoni wale wakapeana udhuru.
Naam.
Waislamu tungekuwa na umoja wa hali ya juu, na Waislamu tungekuwa tunapendana, tungekuwa tunaheshimiana katika hali za aina kadhaa.
Sawa sawa.
Lakini mtihani uliokuwepo al-akhi Sheikh Ramadhan katika zama za sasa ni watu kutokubali yani muono wa mwanachuoni mwingine asiyekuwa yule anayemkubali yeye.
Naam.
Hiyo ndio shida inayotuletea matatizo katika zama za sasa.
Hapo hapo mwalimu, nakumbuka kuna mashekhe pia wana kawaida ya kuona wao ni wako sawa tu.
Naam. Makosa makubwa sana. Anasema mina su'b, katika jambo gumu sana, antara annaka fi sawabin, ni pale ambapo wewe unapojiona unapatia tu kila kitu. Ni katika tabia mbaya sana na ni katika tabia chafu kabisa.
Naam.
Wewe tu shekhe wako na yale unayosema wewe na fikra za shekhe wako na fikra zako wewe ndio fikra salama. Fikra za wengine wote ni fikra potofu, fikra mbaya.
Allahu akbar.
Mawazo ya mashekhe zao na walimu zao hawajui kitu, wewe ndio unajua. Ni katika tabia chafu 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 kupita maelezo katika hali ya namna. Na Mtume hakuwa hivyo, hakuwa hivyo Mtume wala masahaba hawakuwa katika hali ya namna hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukimwona mtu yeye tu ndo anaipatia, wengine wanakosea, anawatoa makosa mpaka aima hawa wanne, yeye kwa anaweka msimamo wake ndio ulio sahihi, basi fahamu kabisa huyu hata kwa maelekezo yale ya Mtume hayupo kabisa, hayupo kabisa, sababu maelekezo ya Mtume hayaendi hivyo katika utaratibu wa anania, mimi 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 mimi, hauko hivyo utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad.
Sawa sawa. Naam. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Tayib,
Naam mwalimu. Naam mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, Shekhe ameweza kuzungumza hivyo na ameweza kutufunua masikio yale ambayo tusioelewa basi tumeyaelewa kupitia nguzo za swaumu, na ameeleza kuna maimamu hawa wakubwa, wanazuoni wakubwa, kuna mwingine anasema kwamba nguzo ya swaumu ni moja, kuna mwingine anasema nguzo ya swaumu ni mbili, na kuna mwingine anasema ni tatu. Lakini shekhe ameeleza vizuri kwamba hawa wote ukiwafuata hakuna tabu.
sahih
Naam, tunapoenda kufunga kipindi tunakuwa na maneno yetu ya busara na hekima sana kutoka kwako mwalimu.
sahih sahih.
Shekhe, hivi kuna maneno gani ambayo mwanaume atakiwi kumwambia mkewe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Allahu akbar.
Naam.
Al-akhi Sheikh Ramadhan, bila shaka mimi nikwambie biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sisi tuna maneno tunayosema, la taqul lizawjatik uhibbuka likadha, usije hata siku moja ukamwambia mkeo ninakupenda kwa sababu ya kitu fulani.
Naam. Naam. Naam.
Haya si maneno ya kusema, si ndani ya Ramadhani tu, hata nje ya Ramadhani, katika maisha ya kawaida.
Allahu akbar. Naam.
Usije ukamwambia mkeo nakupenda kwa sababu ya kitu fulani. Bal qul laha, bali mwambie mkeo katika maneno haya, uhibbuka raghman kadha wa kadha, ninakupenda vile ulivyo katika hali ya aina kadha. Ninapokutazama furaha kwangu, na unapotabasam furaha kwangu, unapovaa mavazi mazuri furaha kwangu, unapokula furaha kwangu, unapotembea furaha kwangu, na aina kadha wa kadha.
Allahu akbar.
Haya ndiyo maneno ya kumwambia mkeo na sio kumwambia nakupenda kwa sababu ya kitu fulani. Kikiondoka je, inakuwaje hapo? Hii ni hatari.
Mtihani. Allahu akbar.
Kwa hiyo maneno ya kumwambia mkeo ni kumwambia nakupenda vile ulivyo, na ndicho kilichonifanya kuchagua na kukuona wewe ni mtu wa thamani kwa hivi ulivyo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, Shekhe ameweza kumalizia hivyo, tuambie wake zetu maneno mazuri kabisa. Naam, nikusi pia kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, lakini pia nakusi tena kuenda katika ukurasa wa Sheikh Yusuph Diwan, pale utapata mazuri, lakini pia kuna jambo maalum ambalo ameliandaa hapa. Niombe kidogo alidokeze kidogo tu mpenzi mtazamaji wa Swiratwa, ili nawe upate cha kuchuma. Naam Sheikh, nimeona katika kutembea tembea pale nimeona kuna jambo ambalo unaliandaa katika mwezi 15.
Sahih.
Naam.
Na hii ni dua Maalum ni dua inaitwa naqdu sihri, ni dua kwa ajili ya kutengua tengua au kutegua matego ya kichawi ambayo wanadamu wengi tayari wameshategewa katika matego ya namna hiyo.
Naam. Naam.
Kuna watu wametegewa matego ya kichawi, wanaumwa sana matumbo, wanaumwa vichwa, wengine vifua vinabana, wengine wametegewa matego ya kichawi katika shughuli zao za utafutaji wao, imekuwa riziki zao zinapatikana kwa shida, kwa tabu sana, kwa mitihani mizito.
Sawa sawa.
Lakini wengine wamefanywa mitego ya kishirikina, ya kichawi, ya kishirikina. Hii imefanyika katika shughuli zao, imekuwa kila anapotafuta kazi hapati. Familia pia zimefanyiwa michezo ya kishirikina, imekuwa kila pale ambapo wanapokaa ndugu jamaa ni mizozo, mapambano, magomvi ya hapa na pale. Basi mnamo mwezi 15 huwa Ramadhani tunataraji kufanya dua maalum kwa ajili ya naqdi sihri, kutengua masala haya ya chawi hizi nzito nzito zilodhuru baadhi ya familia na baadhi ya watu katika hali za aina kadha.
Labda kuna utaratibu gani ambao mmeuandaa?
Sahihi, utaratibu ni mzuri sana. Ni mtu tutafute kwa namba zetu, na kisha baada ya kututafuta tutamuelekeza namna ya kujisajili, kwa sababu ipo sadaka maalum kwa ajili ya kujisajili.
Naam.
Na baada ya dua kuna utaratibu wa mtu kutuma kiasi chake kinachohitajika ili popote alipo duniani, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi, tuweze kumtumia kombe maalum ambalo lilotokana na dua hiyo, ambalo ndani yake lina mjumuiko wa vitu vya aina nne, ikiwemo asali ndani yake, ndani yake ukiwa na manemane, ndani yake ukiwa na sidri kwa maana mkunazi, na hata msaka uchawi ambao ni mujarab katika kupambana, kuvunjavunja, kupasua na kuondosha, hatimaye kuvuruga na kutoa kabisa machawi yaliyowadhuru binadamu biidhnillahi alkarim.
Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, ukijiuliza kwa nini namuita Gogol Bahari, basi hayo ndio ambayo yapo kupitia Sheikh Yusuph Diwani Al-Ghazali. Niseme Ramadhani Karim.